Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba, na hapa nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25, lakini pia wanaokaribia kusajiliwa, bila kusahau wachezaji wote ambao wanahusishwa kwenda kusajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya, huku kikosi cha Simba kikihitaji marekebisho, kikihitaji maboresho makubwa ndani ya kikosi hicho ili kurejesha heshima ya kubeba mataji ligi ya ndani, lakini pia kule kimataifa kufika hatua ya nusu fainali au fainali, kwa sababu kwa takriban misimu mitano mfululizo klabu ya Simba imekuwa ikiishia katika hatua ya robo fainali. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya kocha mpya anayekuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote ambao wameshapewa mkono wa kwaheri, wanaokwenda kupewa mkono wa kwaheri na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya, huku kikosi cha Simba kikihitaji kuwatoa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi hicho kwa sababu wachezaji hao hawana ubora, hawana kiwango cha kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa. Unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia unaweza ukatufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Twitter almaarufu kama X, huko pia tunapatikana kwa jina hilo hilo wa West TV. Niko hapa kukujuza yale yote yanayohusu usajili ndani ya kikosi cha Simba, na moja kwa moja tukienda kuanza na orodha ya wachezaji wote ambao wameshaondoka na wanaokaribia kuondoka na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya. Mchezaji wa kwanza kupewa mkono wa kwaheri alikuwa ni John Raphael Bocco, akafuata Saido Ntibazonkiza, lakini baadaye Jose Luis Miquissone, Henock Inonga Baka, Shabani Iji Turunda pamoja na Kennedy Wilson Juma naye pia ameshapewa mkono wa kwaheri. Wanaofuata kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba ni Pa Omar Jobe, Fred Michael Koblan, Babacar Sarr, bila kumsahau Sadio Kanouté katika eneo la katikati. Lakini pia ishu ya Aishi Salum Manula unaambiwa nayo ni deal done kuelekea ndani ya kikosi cha Azam msimu wa 24-25. Lakini ishu ya Clatous Chota Chama ni watulize tu, ni waondoe hofu wapenzi na mashabiki wa kikosi cha Simba kwamba Clatous Chota Chama ataendelea kucheza ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2024 2025, ingawa kuna tetesi, kuna taarifa kwamba ameshamalizana na mabosi wa Yanga katika ishu ya maslahi, lakini pia ishu ya usafiri, signing fee, mshahara, na kinachosubiriwa unaambiwa mkataba wake umalizike na kikosi cha Simba, yeye asaini Yanga. Lakini nikwambie tu Simba haipo tayari kumpoteza mchezaji yote yule ambaye ni mzuri na wanaamini atakwenda kuwasaidia katika kikosi hicho. Kwa hiyo Chama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2024 2025. Na kocha anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha, huyu yeye anaitwa Steve Komphela, yeye ni raia wa Afrika ya Kusini ambapo ameucheza mpira katika nchi ya Afrika Kusini pamoja na Uturuki, lakini pia amekuwa kocha katika nchi ya Afrika Kusini. Akiwa yeye ni mzaliwa wa Julai 1, 1967, ana umri wa miaka 56, akipenda kutumia mfumo wa 4-4-2 na namba 6 wawili pale katikati, yani double pivot. Amefundisha vilabu mbalimbali pamoja na timu ya taifa, huku 2012 akiwa kama kocha msaidizi timu ya taifa ya South Africa, baadaye akajiunga na Maritzburg United, kisha Kaizer Chiefs, baadaye pia akajiunga na Fountain Celtic, lakini pia Golden Arrow ya pale pale nchini South Africa. 2020 mpaka 2022 akajiunga na Mamelodi Sundowns kama meneja chini ya kocha Rulani Mokwena katika michezo 32, lakini baadaye 22-23 akawa assistant manager ndani ya kikosi hicho hicho cha Mamelodi Sundowns, na baadaye Moroka Swallows akatimkia na kujiunga na Golden Arrow, na atatoka katika kikosi cha Golden Arrow na kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Tuandikie maoni yako juu ya wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri.
Wanatarajiwa kwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia ishu ya kocha huyu mpya, unafikiri kocha huyu atakwenda kuifikisha klabu ya Simba katika nchi ya ahadi au la? Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote wa kimataifa pamoja na wachezaji wa ndani ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba, wanakaribia kusajiliwa na kikosi cha Simba, lakini bila kusahau wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza ni raia wa Tanzania, huyu ni Yusufu Kagoma ambaye amegoma kuichezea klabu ya Yanga msimu wa 24-25 na kukubali ofa nzuri pamoja na donge nono la mshahara kutoka ndani ya kikosi cha Simba, huku awali alikuwa ashakubaliana na kusaini mkataba awali na kikosi cha Yanga. Kagoma yeye ni mzaliwa Aprili 3, 1996, ana umri wa miaka 28, akicheza kiungo mkabaji, akipita vilabu vya Geita Gold Sports Club pamoja na Singida Fountain Gate au Singida Big Stars. Na mchezaji mwingine huyu yeye ni Milton Karisa, raia wa Uganda, mzaliwa Juli 27, 1995, akicheza nafasi kadhaa pale mbele hasa za ushambuliaji kama winga ya kushoto, lakini pia katika eneo la namba 10 analimudu vema sana Milton Karisa. Na mchezaji mwingine yeye ni Elie Mpanzu kutoka ndani ya klabu ya AS Vita, ambapo msimu ulioisha amefunga mabao 11 licha ya kuwa anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji wa kulia au kushoto, na klabu ya Simba inamhitaji winga huyu kwa ajili ya kwenda kuboresha eneo la ushambuliaji. Elie Mpanzu yeye akiwa ni mzaliwa wa Januari 1 mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 22, raia wa DRC Congo, akiwa ni winga ya kulia. Na mchezaji mwingine ni Jean Makusu Mundele, ametajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba akiwa yeye katika klabu ya Alcoms Sports Club, mzaliwa wa Machi 27, 1992, raia wa DRC Congo, na akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia kama mshambuliaji wa mwisho, akipita vilabu mbalimbali kama Orlando Pirates, AS Vita, DC Motema Pemba, Saint Eloi pamoja na Alcoms ambapo yupo mpaka sasa, huku akiwa na rekodi zake za kipekee katika vilabu mbalimbali ambavyo huwa anapita. Mfano, alipokuwa na Standard Ligi ya nchini Ubelgiji alicheza michezo 16 akafunga goli 26, na akiwa na Degra nchini Misri alicheza michezo 10 na akafunga goli 20, na akiwa na timu ya taifa ya DRC Congo alicheza michezo 8 na akafunga goli 5. Huko Orlando Pirates pale alienda kwa mkopo akitokea AS Vita akicheza michezo mitatu lakini hakufunga goli lolote. Na mchezaji mwingine Ayubu Ruben Lianga, mzaliwa wa Machi 23, 1998, raia wa Tanzania, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na nafasi ya ushambuliaji, akipita vilabu vya Zanaco Football Club, Coastal Union pamoja na Azam FC, naye ameshapewa mkono wa kwaheri na kikosi Azam, sasa rasmi atakwenda kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini mchezaji mwingine ni katika eneo la katikati ambapo Sadio Kanouté pamoja na Babakar Salo anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Yeye ni Mohamed Damaro Camara, mzaliwa wa Juni 1, 2002, ana umri wa miaka 22, raia ya Guinea, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akicheza vilabu vya Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club katika maisha yake ya soka. Na mchezaji mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, unaambiwa yeye ni mzaliwa wa Februari 17, 2002, ana umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, lakini pia ana asili ya Angola, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo wa kati, akipita vilabu mbalimbali kama Ferroviário Huambo ya pale nchini Angola, Aka Lobito ya pale pale nchini Angola pamoja na Mutondo Stars ya nchini Zambia. Na mchezaji mwingine ni Faisal Feitoto, ambapo Azam FC wametaja thamani yake kwamba ni bilioni 2. Simba kama wanamtaka watoe kiasi cha bilioni 2, huku Faisal yeye akiwa ni mzaliwa Januari 11, 1998, ana umri wa miaka 26 na akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo wa kati, kiungo mkabaji pamoja na kiungo mshambuliaji, akipita vilabu vya JKU Sports Club, Young Africans pamoja na Azam FC ambapo alijiunga nayo Juli 1, 2023. Na mchezaji mwingine ni Derrick Foju, yeye ni winga kutoka Medeama ambaye ni mzaliwa wa Juni 21, 2002, akiwa na umri wa miaka 21, raia wa Ghana, akicheza winga ya kulia. Kwa sasa na thamani ya euro 125,000 za Kitanzania, zaidi ya milioni 250. Na pia katika rada za kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia vipi kuhusu Idumba Fasika Nathan ambaye yeye ni mzaliwa Februari 28, 1999, raia wa DRC Congo, akicheza beki wa kati, ana thamani ya euro 300,000, yani zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania.
huku yeye akipita vilabu vya FC St. Eloi, Cape Town City pamoja na Valerenga ya nchini Norway ambayo yupo kwa mkopo akitokea Cape Town City. Na klabu ya Simba hitaji kukamilisha dili la mchezaji huyu kwa sababu bei yake ni kubwa sana, hivyo atamchukua kwa mkopo kutoka Cape Town City kama ilivyokuwa kawaida. Lakini pia mchezaji mwingine ni Joshua Mutale ambaye yeye ameshamalizana na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 23-24 akiwa ni mzaliwa Januari 24 mwaka 2002, ana umri wa miaka 22, raia wa Zambia, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kulia, winga ya kushoto pamoja na second striker. Deal done Joshua Mutale Simba Sports Club. Lakini pia Kelvin Kapumbu ambaye yeye pia ni raia wa Zambia anaipiga katika klabu ya Zesco United, mzaliwa Aprili 6, 1996, ana umri wa miaka 28, raia wa Zambia, akicheza nafasi ya kiungo mkabaji. Unaambiwa katika rada za kikosi cha Simba akicheza vilabu vya Zanaco Football Club, Lumwana pamoja na Zesco Football Club. Ukiachana na Kelvin Kapumbu, yupo Agustinho Cristovao Aparencia aka Mabululu ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 1, 1962, ana umri wa miaka 32, raia wa Angola akicheza nafasi ya ushambuliaji ambaye naye anahusishwa kuja kutibu ugonjwa wa ushambuliaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mshambuliaji mwingine anayetajwa sana ni Steven Mukwala, mzaliwa wa Juni 15, 1999, ana umri wa miaka 24, raia wa Uganda, akicheza nafasi ya ushambuliaji, ana thamani ya euro 175,000 na akicheza vilabu vya Vipers, Maroons Football Club pamoja na URA ya zote za pale nchini Uganda, lakini kwa sasa yupo katika klabu ya Asante Kotoko. Lakini pia vipi kuhusu Tandi Mwape ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 20, 1996 na umri wa miaka 27, raia wa Zambia, akicheza naye beki wa kati mwenye thamani ya euro 75,000. Unaambiwa amepita vilabu vya Kabwe Warriors, TP Mazembe pamoja na Zesco United na mbioni kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini vipi kuhusu Okajafe Augustine ambaye yeye ni mzaliwa Aprili 13, 2004, ana umri wa miaka 20, raia wa Nigeria katika eneo la kiungo mkabaji ambaye amepita vilabu vya Warriors Football Club pamoja na Rivers United. Unaambiwa katika eneo la katikati kijana huyu atafaa kabisa klabu ya Simba. Lakini pia vipi kuhusu Onyango? Sio Josh Onyango, huyu ni Brian Onyango ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 24, 1994, ana umri wa miaka 29, raia wa Kenya, akicheza vilabu mbalimbali pale nchini Kenya na South Africa, huku akicheza na Mamelodi Sundowns ambayo yupo mpaka sasa, Maritzburg United, Santos, lakini pia kule nchini Kenya akicheza klabu ya Tusker United na pamoja na Posta Rangers. Lakini pia vipi kuhusu Pedro Miguel, raia wa Angola katika klabu ya Petro Atletico de Luanda, mzaliwa Desemba 2, 1996, ana umri wa miaka 27, yeye akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo wa kati, lakini kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo mkabaji, ambaye amepita vilabu vya kama Porcelana Football Club, Progresso pamoja na Petro Atletico de Luanda. Na mchezaji mwingine ni Kenneth Semakula, mzaliwa wa Novemba 14 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21, raia wa Uganda, akicheza nafasi ya kiungo mkabaji, beki wa kati pamoja na beki wa kulia, akipita klabu ya Busoga United Football Club pamoja na Bidco Bull Football Club, na kwa sasa yupo klabu ya Sports Club Villa Kampala, zote zikiwa pale pale nchini Uganda. Anakuja kuchukua nafasi ya mtu pale ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia vipi kuhusu Maarufu Ticha K, mzaliwa Desemba 15, 1995, ana umri wa miaka 28, raia wa Togo, akicheza winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na second striker, akipita vilabu kama vya ASKO Kara ya pale nchini Togo, AS Vita Club ya pale nchini Congo, lakini pia Singida Big Stars pamoja na Ihefu Football Club. Na mchezaji mwingine ni Anthony Trabit, raia wa Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, mzaliwa Desemba 27, 1998, ana umri wa miaka 25, akiwa anacheza nafasi ya beki wa kati, akipita klabu cha Fox 4X ya pale nchini Ufaransa, lakini kwa sasa yuko ASEC Mimosas. Bana, huo ni usajili ambao klabu ya Simba inakwenda kukamilisha kuelekea dirisha la 2024 25. Tuandikie maoni yako hapa chini kuhusu usajili huu wote wa kikosi cha Simba. Asante na nikutakie siku njema.